Hello, karibu tena katika channel yetu ya Kassin Trends. Asante sana kwa kuwa nasi hadi sasa. Awali please naomba usubscribe katika channel yetu ili tuweze kufikisha subscriber zaidi ya 1000 mwisho wa mwaka huu. Najua wewe unaweza kufanya hivyo. Share kwa watu wengine ili waweze kupata taarifa na video zetu mara kwa mara kila tunapopost. Leo hii nitaongelea changamoto ambayo watu wengi wanapata jinsi ku allocate kupata mtaji, au kwa kimombo naweza kusema how to source funds. Kama hivyo kuada, mtu anakuwa na idea ya kufanya jambo fulani, ila kunakuwa na mkwamo wa kutokuwa mtaji au kutopata mtaji, na ni jambo ambalo limeweza kuwashusha wengi, kuwakatisha watu wengi tamaa kuweza kufikia malengo yao. Lakini leo hii naweza nikakupa source nne ambazo ni rahisi sana unaweza ukapata mtaji ili uweze kuanza idea yako. Na hizo source nne nimeziweka kwa mtiririko ya watu kwa urahisi kupatia mtaji kuelekea chini watu wagumu kupatia mtaji. Na mtu ili usiweze kusahau, nimeita 4 Fs. Na hii njia nilielekezwa na mtu wangu wa karibu sana ambao ninamhusudia katika masuala ya uwekezaji. Yeye ndo alinielekeza hii njia ambayo ilinisaidia mimi pia kuweza kupata mtaji. Njia ya kwanza ni family. Familia. Familia ni njia mojawapo unaweza kuallocate au kupata mtaji. Familia ni watu ambao una ukaribu nao, ni rahisi kujua matatizo yako, kuelezea changamoto zako, kuelezea jambo lolote ambalo unataka kulifanya. Hata kama ukiwa na shida yoyote, familia ndo inakuwa ya kwanza. So kwa nini usiweze kuwapata familia kuelezea nia yako? Nakumbuka mi biashara yangu ya kwanza, biashara yangu nilivyoanza namaliza shule, watu wa kwanza kunisaidia mtaji ilikuwa ni familia, wa baba, mama, kaka, dada. Hao ndo watu wa kwanza ambao nilikuja na wazo langu na biashara, nikakaa nao chini, nikaelekeza kinamna gani naweza kupasua, na wakalikubali, wakaweza kuniwezesha. Ikumbukwe investment au kuwekeza kuna kupanda na kushuka. So jitahidi kuelezea changamoto zote. Yeah. Kwa ukiweza kuelezea changamoto zote za biashara, ni rahisi ndugu au familia kuweza kukupa mtaji au kuweza kukuinua. Na mtaji sio lazima pesa. Kwa mfano, kuna watu wengine labda wana mzigo wa kile kitu ambacho unataka kukiuza, unaweza kukuwezesha stock ya bidhaa ukauza, then ukamrudishia. Kwa tumia vizuri familia, baba, mama, shangazi, mjomba, anko, wote ni watu wa muhimu sana katika kuanza kupata mtaji. Watu wa pili ni friends. Friends, rafiki. Mara nyingi tumezungukwa na watu wetu wa karibu, marafiki, au tuna share historia au tuna share moments. Moments inaweza kusema labda umesoma naye shule moja au mmesoma naye chuo kimoja au mlikutana sehemu fulani au mlikutana kwao, mlijenga ule ukaribu. So mkiwa una rafiki ambaye labda unaweza kumwambia idea yako au proposal yako ya biashara, unaweza kumapproach kumwambia, bwana, na hii idea naomba uniwezeshe. Na kuwa mkweli, usijaribu kiweka biashara yako ina faida kubwa, kumbe wakati unauwaza. Jaribu kuongelea biashara katika pande zote, ongelea faida utayopata, pia ongelea changamoto au hasara, ili mtu ambaye akiamua kukuwekeza atoe kwa moyo mmoja na sio kumwekea Dhama kwamba akikuwekezea hela yako ana uhakika anaweza kupata return au anaweza kupata faida, kwa sababu investment ni kupanda na kushuka. So rafiki anaweza kuwa mmoja, vikundi wa marafiki, maana mkiwa na uwezo wa kukutana watu ambao mnaelewana, ni rahisi kukaa meza moja kuweza kufanya kitu cha maendeleo. Kundi la tatu ambazo unaweza kupata mteja ni fellow. Fellow sio lazima rafiki yako au ndugu wa familia. Inawezekana ni mtu ambaye mpo kazini, mnafanya kazi pamoja, labda department hii au department yoyote au department hiyo hiyo hiyo. Inawezekana ni mfanya biashara mwenzako, mmekutana kwenye meeting, huyo ni fellow mate, na mkajikuta wote mna idea moja au mna interest moja ya biashara hiyo. Mnaweza mkakaa mkaongea kwa namna gani mnaweza mkafanya hiyo biashara wote, mkachangiana labda mtaji, na mtaji sio lazima pesa. Watu wengine inawezekana ana expertise kwenye eneo hilo la biashara, mnaweza kutumia expertise, wewe unaweza kutumia source of funds or anything, mnaweza kufanikisha. Kwa mfano kwenye consulting, there's no need ya kuwa na mtaji. Mtaji ni ile elimu uliokuwa nayo. Kama ni ujuzi wa sales and marketing, na mtu labda ni mtu yuko vizuri kwenye branding, mnaweza mkakutana mkajenga module, mkajenga njia gani ya kupata wateja kwa experience zenu, mnafanya biashara. Au wafanya biashara wa pamoja, mnaweza mkakaa mkatengeneza like mkaona fursa mahali, mnaweza mkakaa pamoja mkatengeneza mpango mkawekeza. Hii ni njia nzuri ya kuwekeza kwa watu ambao wana uwezo sawa au uwezo tofauti, au kila mtu mwenye ubunifu wake kuweza kuchangia katika biashara. Ikumbuke tena kusema ni vizuri kuelezea hali halisi ya biashara yako au idea yako. Usiweke idea yako kama idea, usiweke idea yako ya biashara kama ni ya kuleta faida au ni ya kipekee. Hapana, ijaribu kuitengeneza kinamna ya kuweza kupata mafanikio na pia kuweza kujikinga na athari ambazo zitakazoweza kutokea. Njia ya nne na ya mwisho ni financial institutions, ambayo hii ni njia watu wengi hawashauriwi sana kuanza. Financial institution ni kama banks, mabenki haya, SACCOS, hizi microfinance. Ni njia ambazo unaweza kupata mkopo kwa kuanza biashara yako. Ni njia ambayo kwa mtu ambaye anafanya kazi ambao kampuni yake au taasisi yake iko registered, ambao ina taarifa sahihi, inaaminika na mabenki, inaweza kutumika kupata mikopo kwa mfanyabiashara labda naye mwenye amana, labda nyumba, kiwanja ambacho kimeendelezwa au kitu chochote, anaweza kuweka amana ili aweze kupata mkopo. So hii njia tunaweza kusema ni last resort, kama una familia, hauna marafiki, hauna watu wa karibu kuweza kuallocate mtaji, unaweza kutumia financial institution. Ila kumbuka kwenye kutumia hiyo njia kama kutafuta mtaji, inaku be exposed, inakuweka katika risk mbalimbali. Kwa mfano risk ya default, risk ya kutokulipa mkopo wako, na pia unakuwa hutambui cash flow za mbeleni, yani kinamna gani utavyoingiza pesa katika biashara yako, maana biashara yako huijui itavyokuwa baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uweke akilini kwamba ukichukua hii njia ya kupata mtaji, huo umejizatiti kwa njia ya kuweza kulipa deni yako hata kama mambo yakienda kombo. I hope hizi njia nne utazitumia ili uweze kufanikisha azimio lako la kupata au kusource funds, kusource mtaji kwa makundi mbalimbali. Asanteni sana kwa kufika hapa hadi mwishoni. Please like this video kama umependa, comment chini, toa maoni yako, mapendekezo, share kwa watu mbalimbali waweze kupata taarifa. Kama unahitaji kunitafuta WhatsApp ni namba yangu utaiona hapo chini, 075285 0752855067. Normal call, WhatsApp inapatikana. Kwa wale wa nje msisahau kuweka dial code +255. Email yangu kassintrends@gmail.com. Asanteni sana kwa kuwa na mimi hadi sasa. Chao.